Babe, kumbe umefika. Ah, hata mimi nimekungoja sana. Ai, niko kwa nyumba tu. Eh, panda juu. Ai, hapo sawa. Wewe fika tu. Sawa sawa. Haya haya, acha hata nikufungulie. Haya. Eh, umefika.
Wakie baloloi baba kio wakie baloloi.
Ai, babe, umefika haraka.
Eh, kijana mdogo, habari ya asubuhi.
Nzuri.
Nimekuja ripoti yangu iko aje?
Eh, bana, mbona unakuja haraka bana? Si ah, we bana.
Haraka namna gani? Wewe uliniambia mwezi uliopita nikaekae nikavumilia.
Ah, ilikata.
Wewe nimekuvumilia sana.
Si bado ukae bana. Unajua nasema kuja haraka sasa unakuja haraka tena.
Unaona nimejipanga. Leo kama ulipi rent hii nyumba tafunga.
Ai.
Mi tafunga hii nyumba.
Ah, we bana, hakuna hiyo bana.
Kijana mdogo tusizoeane hii maana hii mambo ya ujana ujana hii mimi hiyo ujana ilipita kitambo.
Sisi ah bana. Sasa mbona unakuja haraka? Unaona unakuja mapema. Bado hata itafika tarehe 10.
Hii ujana ilipita kitambo eh.
Hey,
Ilipita kitambo hii ujana hii.
Ah, achana hiyo story bana.
mbona mnagombana?
Hata hakukuwa na kitu. Ni jamaa tu tulikuwa tunaongelea mambo yetu.
Uko sure kuko na kitu?
Huyu asikudanganye.
Ah,
Eh.
Huyu ya kwanza hajanilipa rent ya mwezi wa kwanza.
Mm. Mm.
Hii ni alijilipa ya mwezi wa pili.
Mm.
Miezi ya tatu. Ndio hii sasa ndio tunaelekea ya nne. Hajanilipa rent miezi tatu.
ya kuchoma bana ni this man.
Babe, hujalipa rent.
Kuchoma ni nini? Wewe unanilipa pesa yangu wewe?
Hujalipa rent?
Umeona tukisumbuana na jirani yako? Kwa sababu amelipa rent yake.
We.
Wewe iko wapi hapo? Ama unataka nilete kitabu?
Anitalipa bana.
Utalipa lini? Mwezi uliopita uliniambia hivyo.
Kuna shida bana, sijui ni nini.
Shida gani? Shida.
Mbona anasema 3 months?
Sidhani kama kuna shida hapo.
Mi kufunga nyumba si kazi ngumu. Mi tafunga hii nyumba.
So ni rent hujalipa?
Ai,
Uliza hii ni mwanaume, huyu ni mwanaume kupenda huyu.
nitalipa.
Okay, sasa
Ni venye hii month sitalipa.
hii month na nasema 3 months.
Hii month utalipa na ile miezi zingine mbili.
Ah, hiyo ni maneno yake.
Nilikutumia pesa ya
Wewe, si wache hiyo.
Kijana mdogo, leo sitoki kwa hii nyumba,
rent, babe.
Mimi
ndafunga nyumba hii leo. Hii. Ndio hii kifunguo natembea nayo ndafunga leo.
Nisikize nani sasa? Wewe ama yeye?
Ongea naye. Mimi mtamalizana mnipe pesa yangu. Mimi ya yangu ni pesa.
wachana na hiyo.
Sasa like kama huwezi lipa rent surely.
Wewe simufuate hiyo bana, acha tunaongea bana.
Kama huwezi lipa rent, like rent ya miezi 3.
Kijana, kama huwezi lipa rent, kama huwezi lipa rent
Na vile nakuanga sijui nimekutrust ma promises mingi.
naona hata wewe mrembo angechukuliwa.
Aki nitalipa. Ni venye tu.
Mbona basi hujamlipa kitambo? Sasa ndio unasema utamlipa?
Ah, ni venye tu haikuingiana venye tulikuwa.
Mrembo,
Aje sasa si I thought tuliongea kila kitu.
Kuna peni
Ama tuliongea nikatuma pesa.
yenye
Like nikasacrifice vitu nilikuwa nifanye ndo ulipe rent, sio? Tulisema nikukuze ulipe rent lakini haulipi.
unaona sasa? Ulitumiwa pesa ukakuja ukakula. Ama ulileta mrembo mwingine. Wapi eh?
Eh, hebu niambie.
Ama ulileta ama ile mrembo alikuwa anapita hapo alikuwa analeta hiyo pesa ulitumiwa.
Acha hiyo story bana. Unajua huyu jamaa wana
Ah, sidhani kama anasema uongo.
Hebu kwanza hebu malizeni maneno huko, acha nafunga nyumba.
jamaa kuna shida zake.
Mimi siwezi ishi na mtu namtumia pesa, anakula halipi rent.
Nitalipa babe, nitalipa.
Ah, sitaki hata kusikia.
Usiniharibie siku bana landlord,
Mi tafunga nyumba, enda malizeni kwanza na bibi yako, sijui ni gani, enda malizeni huko.
Ile.
Mi tafunga hii nyumba.
We ni tafash tu.
Mi ta
Usiniharibie siku bana landlord, umenifika kwenye koo
hii.
We ni tafash tu. Mwenye nyumba amekubali mpaka jioni, za tukuli atagomba julio niko mbioni napigia mondi so nitupie mkopo Meja we na sahau, si niko na deni yako.
Nipewe rent yangu.
Wazi nenda.